Na wakazi wa kaunti ya Kisii wamehimizwa kuunga mkono ushirikiano na uhusiano wa kikazi kati ya vyama vya ODM na UDA. Akizungumza wakati wa harambee ya kuchangia kanisa huko Nyamache, Kisii, katibu katika Wizara ya Mawasiliano Stephen Isaboke alisema ushirikiano kati ya pande hizo mbili umekuza umoja na ushirikishwaji katika eneo hilo. Isaboke alibainisha kwamba serikali ya kitaifa ilikuwa imeanzisha miradi kadhaa ya mamilioni ya miundo msingi huko Kisii kufuatia kutiwa saini kwa mkataba huo wa kisiasa. Naibu kiongozi naye wa chama cha ODM, gavana wa Kisii Simba Arati, alibainisha kwamba miradi mingi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na masoko, barabara na viwanja vya michezo vya kisasa imejengwa katika kaunti hiyo ya Kisii kutokana na ushirikiano huo.
Tumikia, tunapoendelea kutumikia wenzetu, wanampangia mabaya, wanasema ya kwamba sasa na tumwangamize sababu ya upendo. It is one here, tufanye kazi moja ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
It is through the teamwork of His Excellency President William Ruto and His Excellency the Governor that all these things are possible. When there was divergence between, for example, the opposition and the government, there was a lot of noise, especially in Kisii. And my brother here, the governor, struggled a lot. Tulikuwa tunalia sana. Every day tulikuwa tunaombea Mungu amchunge. Lakini kwa hiari ya Mwenyezi Mungu, broad base happened. Raila Odinga, Prime Minister, wakakutana na rais, wakashikana. Tangu washikane, we are working very well at national level. Tutaendelea kufanya kazi pamoja, both with the governor and with the president, ndio tulete maendeleo hapa kwetu. Umesikia within one year tumefanya hiyo primary school 62 million, digital hub hapa 10 million inaisha. Hapo Catholic tuna raise leo milioni 15 jingo.
PS Oluga, wewe unajua kwamba wewe you are my subject. I'm the deputy party leader. Hata hawa ma PS wengine mtakuja kwangu mkipembeleza wakati mnataka hiyo kazi 2027, kwa sababu mimi nitakuwa kwa serikali, mimi niko katika hiyo, nitakaa kwa hiyo meza.
Kufuatia gharama ya juu ya elimu katika